Nam, uhali gani mtazamaji wa Rushuli TV, karibu katika siku nyingine tena hii leo ikiwa ni Aprili 15, 2026. Ni kualiki katika kuyaangazia yale ambayo yameandikwa na wahariri katika siku hii ya leo katika nyanja mbalimbali, kisiasa, kijamii, kiuchumi na hata michezo na burudani. Toka mwanzo mpaka mwisho utakuwa nami Justin Kosan. Nikukumbushe tu kama ndo kwanza unaungana nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Moja kwa moja tuanze kuyaangazia yale ambayo sasa yameandikwa, nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni Kigwangalla na maisha bila cheo. Haya ni mahojiano maalum ambayo utakwenda kusoma zaidi katika ukurasa wa pili. Tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine anasema Dr. Mwinyi mgeni rasmi jukwaa la The Citizen RWI. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa pili. Lakini mchumba wa Shley ahojiwa polisi Zanzibar, mapya kesi ya Lissu gerezani. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa tatu. Lakini Rostam azidi kujitanua kiuwekezaji. Mfanyabiashara Rostam Aziz kupitia kampuni yake ya Taifa Gas Tanzania Limited kwa kushirikiana na Amber Energy Investment wameingia makubaliano ya kununua biashara ya kampuni ya Oka Energy Group nchini inayomiliki mradi wa gesi wa Songosongo. Habari ipo kurasa wa sita. Lakini madaktari bingwa wa ubongo tatizo. Hii ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Hivi ndivyo gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo. Nikiachana gazeti Mwananchi sasa na kamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni Tanzania yapaa mitaji binafsi, uwekezaji sekta za fedha, bima waongezeka asilimia 50. Mwigulu asema tunathamini mchango wa wafanyakazi. CAG yapendekeza mambo saba kuongeza ufanisi. Lakini Askofu Mfumbusa afariki dunia kuzikwa Aprili 22. Profesa Ibrahim asema tume ya uchunguzi ni ujumbe kwa dunia. Mufti na askofu wasema ni heshima kwa nchi. Habari hii utakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa saba. Lakini meya asema mfumo tozo za maegesho da unaumiza wananchi. Lakini wabunge wataka usimamizi wa bilioni 200 zinufaishe vijana. CRDB yatumia trilioni 14 kufadhili sekta ya kiuchumi. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa tatu. Serikali yahitaji bilioni 120 kukarabati barabara. Hii ni habari nyingine ambayo utakwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Tanzania yapiga hatua kubwa katika usafirishaji, yaendelea kujipambanua kama kitovu muhimu cha usafirishaji na uchumi wa kikanda barani Afrika kufuatia juhudi zake za kuendelea na kuboresha shoroba za usafirishaji. Sawa, utakwenda kuisoma zaidi habari hiyo ukurasa wa nne. Lakini serikali yataka sekta binafsi kuchangamkia miradi mikubwa. Hospitali ya EM ya Kigamboni yazidi kupongeza. Mapendekezo yasiyotekelezwa yatikisa ripoti ya CAG. Lakini DCEA yaanika mafanikio vita ya dawa za kulevya. Mavunde atoa maelekezo ya haraka mgogoro kikundi cha Isunda. Habari ipo kurasa wa tano. Lakini vita Iran yatikisa uchumi wa dunia ni habari ambayo ipo kurasa 19. Kuna habari nyingine hapa inasema mkutano wa 2026 mwelekeo mpya wa mifumo ya afya Afrika. Serikali yataka sekta binafsi kuchangamkia miradi mikubwa ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Na sasa nikiachana na gazeti la Majira moja kwa moja na kamata gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa ni CAG aibua mapya katika sekta muhimu, abaini kudorora uwajibikaji kwa watendaji. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa pili. Lakini Dr. Mwigulu ashiriki harambee maandalizi Mei Mosi, bilioni 1.105 zapatikana kusaidia mkoa wa Njombe kujipanga. Lakini tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine anasema DCEA yakamata boti yenye shehena ya mirungi ikitoka Kenya. Uunganishaji umeme Morogoro mbioni kwanza, REA ya kabidhi eneo. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa tano. Mawanga ahoji hatua za serikali kuwezesha wanawake miradi mikubwa, lakini Djigui Diarra kamili kuwakabili Mbeya City. Hizi ni habari ama dondoo zile za michezo na burudani, na zinanipa wasa sasa moja kwa moja wa kuangazia yale ambayo yameandikwa katika anga za michezo na burudani. Niko na gazeti Mwanaspoti, Katika michezo na burudani, habari kubwa ni sinema ya Soa mwenyewe afichua jambo, Boko aachiwa msara. Hii ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kumbuka Simba hii leo wako dimbani kumenyana na Fountain Gate majira ya saa 10 jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid Karume. Lakini idadi ya mechi za ligi kuu bara alizocheza Soa mpaka hivi sasa ni mechi nne tu kati ya mechi 17. Sawa, lakini kuna habari nyingine inasema Fury na Joshua bato nje ya ulingo, mvutano wa muda mrefu kati ya mabondia wakubwa wa Uingereza. Habari hii tutakwenda kuiendeleza zaidi katika ukurasa wa 10. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Snura aguswa Gigi kuslimu, lakini kuna habari nyingine inasema usiwape mpira. Hawa hapa listi ya wachezaji ambao hutakiwi kabisa kuwapa mpira. Sawa, Mwanaspoti limeandika hivyo katika ukurasa wake wa mbele mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Lakini gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma limeandika Dr. Mwinyi akagua mji wa Afcon Zanzibar, Simba na Fountain Gate malengo tofauti, Twiga Stars yafungwa Morocco. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema filamu ya Maisani yatinga kwenye tuzo za kimataifa, lakini Maxime aifungia kazi Yanga. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 23. Na sasa nakamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa nyuma umeandika Rais Mwinyi atembelea mji wa Afcon City Zanzibar, asema serikali itaendelea kusimamia miradi ya michezo. Simba na Fountain Gate mechi ya kibabe leo. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenyewe limeandika hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Hivi ndivyo ninavyohitimisha katika yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Nimekupitisha kwa uchache, lakini kwa undani zaidi unaweza kujipatia nakala yako kisha usome kwa undani zaidi. Toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Justin Kosan. Hii ni Rushuli TV. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo la Rushuli_TV. Asante na kwaheri.